Zaidi ya watu 20 wamefariki dunia na wengine 23 hawajulikani walipo baada ya kutokea kwa ajali ya boti katika pwani ya Djibouti. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo DW, imebainisha kwamba waliofariki dunia walikuwa ni wahamiaji waliolenga mataifa ya Saudi Arabia na mataifa mengine ya Ghuba kutafuta kazi. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM, limesema kwamba boti hiyo ilikuwa na wahamiaji 77 wakiwemo watoto, ambapo ilizama katika pwani ya taifa hilo Jumatatu usiku. Msemaji wa IOM Yvonne Ndege amesema wanashirikiana na mataifa ya Djibouti katika juhudi za uokoaji. Aprili 8 ya mwaka huu, boti nyingine iliyokuwa na zaidi ya watu 60 ilizama katika pwani ya Godoria. Takriban pia wiki 2 zilizopita, boti nyingine iliyowabeba wahamiaji, wengi wao wakiwa raia wa Ethiopia, ilizama katika pwani ya Djibouti ambapo ilisababisha vifo vya watu kadha wa kadha. Hizi ni habari za kimataifa juu ya mkasa uliotokea huko Djibouti baada ya watu 20 kufariki dunia na wengine kutojulikana walipo baada ya boti kuzama katika pwani hiyo, huku bado ripoti zikiendelea kutolewa juu ya idadi ya vifo na majeruhi zaidi. Mimi naitwa Mikanaba, endelea kukaa nasi kwa ripoti na matukio kama haya.